Kwa jina naitwa Pili Majeshi, makamu mwenyekiti wanawake taifa ADC. Ninauliza kwa ndugu mheshimiwa mgombea urais kupitia chama chetu cha ADC, umetamka magorofa, sijui utajenga kwenye bahari, lakini sisi wakina mama mbona umetuacha? Utatufanyia nini? Naomba kukuuliza kwa hilo. Asante sana.
Haya Masasi. Mpeni maiki kakaangu Masasi, mgombea ubunge wa Iringa atakayekwenda kupambana na matajiri ambao sisi tunaona wanakuja kutu. Karibu.
Asante. ADC. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Swali langu kwa ndugu yangu Wilson Mrema, mgombea urais ambaye amepitishwa na chama chetu cha ADC. Ameeleza sera nyingi sana ambazo ni nzuri, lakini hakutuhakikishia hapa wana ADC kwamba ilani pia atatembea nayo. Nitaka kujua hiyo kama ataitupa kabisa au itakuwaje. Asante sana.
Asante. ADC, swali zuri kweli kweli. Yaani kule Mariamu mpaka amesimama. Haya, mpeni Mariamu. Mpaka akasimama kabisa. Na niniombe mtu asisimame mtu mwingine. Akisimama, samani Mariamu. Akinyosha mtu mwingine mkono akasimama, sintompa ruhusa. Kwa sababu ukisimama mpaka umepewa ruhusa na sawa jamani eh?
Mwenyekiti.
Kwa asisimama mtu mwingine. Haya, karibu Mariamu.
Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Mariam Mohamed Muhene, ni kamishna kanda ya Pemba. Mheshimiwa mgombea urais mtarajiwa wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, ulijielezea vizuri sana, lakini elimu yako hukutuambia. La pili, Mheshimiwa, tutakupa kura zetu. Matarajio yetu ni urais. Pindipo ukikosa urais, Mheshimiwa Rais akikuona kama alivyomuona mama aliyegombea urais aliyepita, je, na wewe utasema umeteuliwa mkuu wa mkoa au nafasi nyingine kwa kukuona rais kama mnaweza ukatutenga sisi ADC ukatusahau? Asanteni sana.
ADC. ADC. Yaani sikujua kama Mariamu angekuja na swali zuri kweli ambalo linatutesa mpaka leo. Kwa sababu chama hiki kimepitwa na wagombea wengi sana, si ndio eh? Mmoja wa wagombea amekuja kututesa sana ni Queen Sendiga, aliyetamka hadharani kwamba yeye hakuteuliwa kupitia chama hiki, kama kwamba alikuwa nyuma wakati ule alikuwa hakuonekana. Wakati amekuja ADC tukamtengeneza, tukampika, akawiva, akaonekana, na baadaye akakitupa. Wilson, kazi kwako, anza kujibu maswali ya wajumbe wangu. Maswali matatu niliomba, jibu maswali matatu.
Asante ndugu mwenyekiti. Kwa heshima na taadhima napenda kujibu maswali. Ndugu yangu Pili, mama Pili aliuliza, je, akina mama tutawafanyeje pale nitakapokuwa rais? Sikutaja hili katika vipaumbele. Kutokana na ufini wa muda, kwanza nipende kueleza kwamba kama nilivyosema, kutakuwa na mradi wa skyscrapers kwenye bahari yetu ya Hindi kuanzia bandarini pale hadi mbele ya Coco Beach, maeneo ambayo tunaweza kuyagawa kwa wafanyabiashara wenye mitaji mikubwa. Lakini pale tunategemea kutakuwa na ajira si chini ya ajira 500,000. Lakini pili, akina mama sitawasahau, kwa maana ya kwamba kutakuwa na mikopo kwa ajili ya vikundi, kwa ajili ya akina mama wa mmoja mmoja ambao ni wafanyabiashara. Lakini pili, kama nilivyosema, nitafungua Tanzania, tutapata mafunzo kutoka, kwa sababu kuna watu watakuja kutoka China kuja kutafuta ajira Tanzania. Tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwa mataifa mengine. Akina mama kutoka China, dunia imekuwa ni kijiji. Watakuja Tanzania, tutainteract nao, tutajifunza. Kwa hiyo nitoe rai kwamba neema inakuja pale tu nitakapopewa hatamu na Watanzania kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kuna ndugu yangu mgombea ubunge kutoka Iringa alizungumza kwamba je, ilani ya ADC sikuweza kuzungumzia. Labda nizungumze kifupi kwamba katika kadi yetu kwanza ya wanachama, ukisoma kile kipengele cha kwanza inaeleza kwamba dhumuni la ADC ni kushika dola kwa njia zilizo za halali. Kwa hiyo hilo mimi nalifahamu na lipo akilini kwangu. Sisi tutajinadi kwa Watanzania ili watupe ridhaa ya kuongoza nchi hii. Lakini kama kile kipengele kinavyosema kwa njia zilizo halali, kwa hiyo wananchi kama wataweza kumteua ndugu Kibonde kwamba sasa huyu ndiye rais mfano, sisi kwa kuwa wao watakuwa wamekubaliana na hilo, sisi tutakubaliana nalo kwa sababu kama tulivyosema kwamba ni kwa njia ambazo ni za halali. Kwa hiyo nipende kukutoa hofu ndugu mjumbe kwamba yale yote ambayo yapo katika ilani yetu, katika mipango kazi yetu, mimi nitayatekeleza. Lakini kuna ndugu yangu ambaye ni kamishna kutoka kanda ya Pemba amezungumzia elimu yangu. Mimi elimu yangu ni mwanasheria, elimu yangu mimi ni taaluma ya sheria. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba mmempata mtu sahihi, ni mtaalamu kutoka kwenye kada ya sheria. Lakini kuna swali liliulizwa kwamba je, mheshimiwa, tumewahi kugongwa na nyoka. Sasa hatuna imani kwamba je, hutatugeuka, kwa sababu huko miaka michache iliyopita kuna mtu tulimpika tukatengeneza akaaminiwa na serikali, lakini baadaye alitusaliti. Mimi nipende kuwatoa hofu kwamba mimi ni mwana ADC, sio tu baada ya uchaguzi ukiisha. Mimi ni mwanachama, tutakuwepo hata Mungu akitupa uhai hata miaka 20 hata 50 inayokuja. Mimi ni mwanachama hai wa chama cha ADC. Lakini pale sisi tutakapo, kazi yetu ni kuuza maarifa kwa kwa chama chochote kitakachoongoza. Tusiweke kwamba inaweza kuwa ni demokrasia makini, inaweza kuwa ni NLD, inaweza kuwa ni TLP, inaweza kuwa ni chama kingine chochote. Kwa hiyo pale tuna hazina ya viongozi ambao wote wanafaa kuwa viongozi. Yaani ADC ina hazina ya uongozi, na bahati nzuri tunao wazee. Tuna mzee wetu pale Hamad Rashidi. Yeye ndio mwalimu, ni kama naweza kusema ni mwalimu mkuu wa siasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunayo hazina ya viongozi ambao sasa hawa wanaweza kutupika.
Asante, asante.
Tumepika.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
ADC. ADC.
Asante, hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutuzindua zoezi letu. Anafuata makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Mvungi, anafuata Mheshimiwa Hamad Rashid, yeye ana haki ya kupiga kura kwa sababu tayari ni mjumbe. Vile vile katibu mkuu anafuata Mheshimiwa Siria, Mheshimiwa Mtumwa. Sasa wajumbe wengine karibuni, lakini zingatieni, msichanganye karatasi za kura, mmoja mmoja, mmoja mmoja tu. Asante. Asante, zingatia karatasi yako kwenye sanduku umeloweka kwamba ni Zingatia karatasi yako ya kupigia kura kwamba boksi unaloweka ndilo linalohusika. Waandishi wa habari mnaweza mkafuatilia kwa karibu zoezi la kupiga kura. Wajumbe wa Alliance for Democratic Change ADC, chama cha watu wastaarabu, chama cha hoja, wanakwenda kupiga kura. Sasa kura zinapigwa. Na nasisitiza Mheshimiwa Manjase, msikie kamishna mkuu Gobedi akupe maelekezo. Wajumbe watabaki kwenye ukumbi. Wajumbe bakieni hapo hapo mlipokaa. Nasisitiza tuje mmoja baada ya mwingine kwenye sanduku la kupigia kura, huku ukiwa umezichanganua kura zako vizuri, kuepuka usumbufu wa kupiga kura kwenye boksi isiyokuwa husika. Dumbukiza kura yako kwenye boksi husika. Naona viongozi wetu wa jumuiya ya kina mama wanapiga kura zao. Karibu. Tunaomba spidi ya kugawa karatasi za kupiga kura iongezeke. Asante. Waandishi wa habari makini wanachukua picha mbalimbali za zoezi la upigaji kura. Demokrasia imechukua nafasi yake kama lilivyo jina la chama chetu, pamoja na kwamba tuna wagombea wawili tu, mmoja kwa upande wa Zanzibar na mmoja upande wa Muungano, lakini bado mwenyekiti wetu mahiri, mwanademokrasia namba moja kwenye chama chetu, ametoa maelekezo kwamba haki itendeke kwa kupiga kura. Yani, Mheshimiwa mwenyekiti, mwanademokrasia namba moja kwenye chama chetu, hakutaka mikono, pengine ingeonyesha miwili miwili. Ametoa upendeleo, ametoa demokrasia ifanye kazi yake kwa kutoa nafasi kila mpiga kura aje kwenye boksi akiwa amekwishatiki kura yake. Tunatiki kura zetu Juni na tutatiki Oktoba. Karibuni sana ndugu wajumbe, karibuni sana ndugu wajumbe. Kila mjumbe ana kalamu, unaweka tiki, unachagua sanduku sahihi kati ya Zanzibar na Muungano, kati ya Zanzibar na Muungano. Tunashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, miongozo yako umelifanya zoezi liwe jepesi. Tunakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama Taifa kwa kusimamia mchakato huu na zoezi linaenda vizuri. Zoezi linakwenda vizuri ndugu wajumbe. Hatua kwa hatua viongozi wa ngazi mbalimbali, wajumbe wa mkutano mkuu wa kawaida wanakuja kwenye sanduku kupiga kura. Tunakwenda vizuri, namuona tunakwenda vizuri. Waandishi wa habari nao wako makini, wanachukua picha za matukio. Kamati makini ya uchaguzi, ongezeni kasi ya kugawa karatasi, lakini kwa umakini. Hii shughuli imalizike mapema, njaa zimeanza kuuma kwa wajumbe na waalikwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tunaenda kula.
si watu ndio waende kula, afu mchakato huko huko uendelee. Itakuwa tayari kule.
Hebu ulizeni chakula. Tuma mtu. Mimi ndo nitatangaza, sio wewe.
Sawa.
Mambo mengine natangaza mwenyewe.
Mimi tangaza.
Acha ziisha.
Wajumbe ongezeni spidi. Mr. Ngobedi.
Leo sina habari kubwa.
Kamati ya uchaguzi inagawa karatasi ikisimamiwa na mawakala wa wagombea. Safi sana. Kamati ya uchaguzi inagawa karatasi za kupigia kura ikiwa inasimamiwa na mawakala wa wagombea.
Kwa upande wa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wakala wake ni Bwana Haji Manjasi Haji, wenyewe wana jimbo lao wanafanyana mshamba. Na upande wa Wilson Elias, hakikisheni karatasi zetu zimekamilika. Wajumbe makini wa chama cha Alliance for Democratic Change ambao kuanzia sasa wanakuwa wanaonekana katika rangi za orange, kuanzia kwenye bendera, kadi na sare, wanakuja kupiga kura. Wajumbe wa Alliance for Democratic Change, namuona katibu na viongozi mbalimbali, katibu wa wilaya Tabora Mheshimiwa, karibu sanduku hizo hapo. Mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Kigoma Vijana Wafadhili na anapiga kura yake. Wajumbe mbalimbali, karibuni sana. Mheshimiwa Nanjasi yuko makini sana kudhibiti kura za mgombea wake. Kuweni makini wakati wa kudumbukiza kura. Kamati ya uchaguzi, jiandaeni na zoezi. Katibu wa kamati ya uchaguzi Mzee Mustafa, kachukua karatasi moja. Karatasi moja moja, karatasi moja moja kwenye sanduku la kupigia kura. Karatasi moja moja. Na waona viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Ali Shabani Burahivi, mwenyekiti wa wilaya Kigoma Vijijini, karibu sana mheshimiwa kwa sanduku la kupigia kura. Namuona mwenyekiti wa vijana wa wilaya Kigoma Kaskazini, Mheshimiwa Omari Hamimu, karibu sana. Mkurugenzi wa mipango, karibu sana kwa sanduku la kupigia kura. Katibu wa kamati ya uchaguzi, njoo na karatasi nyeupe za kuandikia taarifa. Karibuni sana. Asante, asante wajumbe, asante sana wajumbe, asante sana wajumbe kwa kutimiza wajibu wenu wa kikatiba wa kuchagua. Asante sana wajumbe wa ADC, na wapendeni sana. Asante sana wajumbe wenu wa ADC, na wapendeni sana. No. Ya uchaguzi kwa ajili ya kutangaza matokeo kwa wagombea wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Wilson Elias, na kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Kwa heshima na taadhima, naomba niweze kusoma matangazo haya kama ifuatavyo. Ndugu wajumbe, wapiga kura, naanza na kura ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapiga kura walikuwa ni 152. Hawa ndio walikuwa wajumbe halali waliostahili kupiga kura kwenye ukumbi wetu leo. Kura zilizopigwa ni 140. Naomba nieleweke vizuri. Idadi kamili ya wapiga kura wenye haki na waliostahili kupiga kura waliomo ukumbini ni 152. Lakini kura zilizopigwa zilikuwa ni 140. Kura zilizoharibika ni kura 5. Kura zisizopigwa, yani zilirudi zikiwa hazikuandikwa chochote, ni kura 12. Jumla kura halali ni 135. Kura za hapana ni 0. Kwa matokeo haya sasa, mshindi wetu wa nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Wilson Elias kwa kura 135 sawa na asilimia 88.8.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asanteni sana wajumbe.
Mheshimiwa Wilson, hongera sana.
Ngoja malize matangazo kwanza.